Kwa jina naitwa Amina Sudi Kapamba. Nilipokea tukio limeniumiza sana. Niomba serikali izidi kutusaidia jamani.
Mtoto walimkata mguu mmoja, wakamkata na mkono mmoja, vyote vilikuwa vinaning'inia. Pia kidole kimoja cha mwisho walimkata, ambacho chenyewe tulienda kufanya usafi asubuhi pale tulikiokota kidole kimoja. Kweli ni unyama wa hali ya juu. Ni unyama wa hali ya juu waliomfanyia yule mtoto. Yaani kisa siwezi kukielezea sana. Sijui kwa sababu mimi mtoto wangu mimi ninahisi ni kwamba hana makosa yoyote isipokuwa yani hapo inasemekana kwamba wanawaita masnichi. Wale vijana huwa wana tabia ya kuwalazimisha kwamba wenyewe wanapoenda kufanya matukio wanawaita vijana wenzao kwamba twendeni sehemu fulani tukafanye zali. Kwa hiyo hao watoto wa umo wanafanya nini? Wanakataa kuungana nao. Sasa watoto wale wanapokataa kuungana nao ndo wanawaita masnichi.
Hiki kikundi mimi sielewi kwa kweli kilikuwa kinakuja kufanya nini. Maana wamekuja walivyompiga mjukuu wangu kule, wakaja wakavunja vioo, wakavunja na taa. Sasa sielewi walikuwa wanakuja kufanya nini. Bado sijajua mpaka sasa. Baki na yule kijana naye alipigwa panga. Alikuwa anatoka kazini, alivyofika pale chini akakutana nao, wakampiga mapanga ya kichwani, mikononi. Akajikokota mwenyewe akaja paka hapa nyumbani, akaanza kupiga kelele anaita. Akasema nasikia sauti kama ya mwanangu anapiga kelele anaita, kamfungulieni. Alikuwa anatoka kazini. Basi kwenda kufungua ndo tukakuta hali hiyo. Kishapigwa mapanga. Basi tukamchukua tukampeleka hapo polisi, tukachukua P3 tukampeleka Seketule. Ikashindikana tukampeleka Bugando. Akafanyia operation ya kichwa. Kwa hiyo mpaka sasa yuko Bugando.
Mauaji yamekuwa yanafanyika mara kwa mara, watu wanapigwa, watu wanachomwa visu, lakini hatuoni hata katika mtaa, hatuoni ushirikiano wa aina yoyote. Sababu kuna kipindi fulani alipigwa tena kijana wa nyumba hii sana tu, yani zaidi ya mara tatu au mara nne, nusu ya kuuawa, lakini hatujaona majukumu makubwa ambayo labda serikali imefuatilia au watu wale wamechukuliwa hatua, ikiwa ni kuanzia ngazi za chini za serikali ya mtaa, labda mwenyekiti nini na kuendelea. Na mpaka sasa hivi babake na huyu marehemu ni juzi tu amekatakatwa mapanga alipokuwa anatoka kwenye shughuli zake. Yuko Bugando mpaka sasa hivi na ana hali mbaya. Ni mtoto mdogo sana. Lakini bado hao wauaji wanasema watahakikisha kwamba ni wameteketeza nyumba nzima. Baada ya mambo yote hayo wamekuja wamevunja vioo vya nyumba hiyo hapo. Sasa hatuelewi chanzo ni nini, tatizo ni nini.
Haya matukio yalikuwa yamepotea kwa muda mrefu sana katika nchi, lakini sasa yamerudi kwa kasi kubwa. Yaani fikiria mwandishi, mji mmoja matukio mawili makubwa ya kukatwa mapanga, sio kitu cha masiara. Tunamuomba Rais wetu Mama Samia aliangalie kwa jicho pana, kwa sababu haya matukio yatafanya mpaka sasa hivi tunashindwa. Dada yangu pale atakuwa anaogopa hata kutoka kwenda kufanya shughuli zake, wajomba zangu watashindwa kutoka kwenda kufanya shughuli zao. Nafikiri na nyewe wenyewe mmekuwa mashuhuda, mmeona madirisha jinsi yalivyokuwa yamepigwa nini nini. Kwa hiyo ni hali ambayo inatisha.